Mtazamaji wa Makutano TV, karibu tena katika sehemu ya pili ya makala hii kutoka shule maalum kitengo cha Ipogoro, manispaa ya Iringa. Katika makala iliyopita tuliona mtoto mwenye ndoto ya kuwa waziri mkuu, huyu si mwingine bali ni Beatrice. Pamoja naye tulimuona mtoto Moses, mlemavu wa viungo, mwenye ndoto ya kusimama na kuwa mchungaji. Si hivyo tu, pia tuliona changamoto wanazokumbana nazo zikiwemo vifaa vya mazoezi wawapo nyumbani, chakula, malazi pamoja na miundombinu. Leo tena katika mwendelezo wetu bado tupo Ipogoro.
Nani?
Naitwa Salome Thomas Mlamka.
Wewe ndio mama Derick bila shaka.
Mimi ndo mama Derick.
Derick anaitwa Derick nani?
Anaitwa Derick Ruben Mziray.
Ana umri gani?
Ana miaka 9 sasa.
Ana miaka 9. Na tatizo lake lilianza lini?
Tatizo lake tuligundua akiwa na miezi 4, ila ilichangia kuzaliwa kwa taabu, yani alizaliwa akiwa amechoka kulia.
Na alijifungulia hospitali?
Ndio.
Aha, baada ya kugundua kama ya Derick ana tatizo hili, nini kilifuata?
Baada ya kugundua na hilo tatizo, nilienda kule, yani tuseme nilipewa ushauri na watu kwa ambao walimuona wakati bado mtoto mchanga, hatua zilikuwa haziendi, anakaa chini lakini hakuna anachokifanya. Kuna mama mmoja akawa amenishauri, ni mama mtu mzima kwa sababu mimi wazazi wangu walishatangulia mbele yake. Akasema kwamba huu uzazi wangapi? Nikamwambia wa kwanza. Akaniuliza nani wazazi wako wako wapi? Nikamwambia mimi wazazi wangu walishakufa. Nani baba wa mtoto? Nikamwambia baba wa mtoto kipindi hicho alikuwa ni mtu wa kusafiri, japo naye sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Akasema huyu mtoto ninavyomuona naona kama ana hitilafu, nilikuwa nakushauri umrudishe ulipomzalia, madokta watakupa ushauri kwamba ana tatizo gani. Ni kweli nikafuata ushauri wa yule mama, nikamrudisha nilipomzalia. Baada ya kumrudisha, wale madokta wakasema ni kweli tulijua tu kwamba huyu mtoto kuna hitilafu zitatokea, kwa sababu alizaliwa hakulia, alizaliwa akiwa amechoka, na alizaliwa tu akawekwa kwenye chumba cha joto na kupumulia mashine. Kwa hiyo mtoto aliyozaliwa bila kulia huwa inapelekea ulemavu, anaweza akawa mlemavu wa viungo vya mwili. Kwa hiyo sasa ndio wakasema tutakuunganisha kwenye kitengo cha mazoezi. Kwa hiyo mtoto wako tiba yake itakuwa ni mazoezi. Ndipo wakanipeleka kwenye kitengo cha mazoezi, nikawa nahangaika naye mpaka leo.
Na unafanya kazi gani?
Mimi nafanya usafi guest.
Kwa hiyo ukienda kufanya usafi unamwacha nani?
Namwacha
Unamwacha peke yake. Na kwa siku anaweza kupata chakula mara ngapi?
kwa siku asubuhi nikimpa chai, siku nyingine mara 2, siku nyingine nampa mara 3.
Na shule anaendaje?
Shule nampeleka asubuhi saa 6 naenda kumchukua.
Na akirudi kufanya usafi unaenda saa ngapi?
Yaani wanaingia saa 12 asubuhi.
Asubuhi.
Kwa hiyo ile asubuhi nikishaamka yeye namtenga, yani kwa maana akiamka ile asubuhi inatakiwa ajisaidie haja kubwa na ndogo. Huwa namtenga hapa, anaendelea, mimi naenda kuripoti kule kabla sijamwandaa kwenda shuleni. Baada ya hapo nakuja namuandaa, nampa chai, namvalisha, nampeleka shuleni. Ikifika hiyo muda wa kwenda kumchukua, kama kazi sijamaliza, naomba ruhusa kwa muhusika, ananiruhusu naenda namchukua, namrudisha hapa nyumbani, namweka hapo, narudi tena kazini.
Na hii nyumba ni ya kwako?
Hapana, nimepanga.
Unalipa kodi bei gani?
Kodi nalipa 15,000.
15,000 kwa mwezi. Ni vyumba vingapi?
Ni kama kachumba na sebule, lakini chenyewe kinahesabika ni chumba kimoja kwa sababu ni kikubwa kikubwa, kwa hiyo nalipa 15,000.
Kwa hiyo sasa una changamoto gani?
Yaani changamoto nilizokuwa nazo ndio kama hivi, hali ngumu ya kimaisha, kwamba naye mwenyewe anaishi kwa taabu kutokana na jinsi ya utafutaji wa mimi mamake. Muda mwingi ambapo ningekuwa naye hata kumhudumia kwa shida zake inashindikana, na kuwa kwenye utafutaji.
Na kipato chako ni shilingi ngapi huko unakofanya gesi?
Siku nyingine mimi ni kama kibarua tu, siku nyingine analipa 2,000, siku nyingine anapewa 3,000.
Kwa hiyo zinatosha sasa mwisho wa mwezi kulipa kodi, chakula, mtoto na mavazi.
Hapana, huwa haitoshi. Yaani ni huwa navumilia tu kutokana na hali halisi ya kimaisha, kwa sababu sinaga msaada mahali pengine kusema mtu ananiletea. Kwa hiyo hata nikisema niache hicho kibarua niende sehemu nyingine inashindikana, kwa sababu huyo hana mlezi, inabidi nimlee mwenyewe. Kwa hiyo huwa nafanya karibu ili kwa ajili ya kumwangalia huyu. Anakuwa peke yake mara nyingi nikiwa nimechelewa mama mwenyewe.
Mtoto shuleni anapata maziwa, umewahi sikia hiyo?
Nimewahi sikia.
Unajua maziwa anatoka wapi?
Sijajua yanatoka wapi.
Na nani alikwambia kama anapata maziwa?
Maanake mara nyingi nikienda pale shuleni kumchukua nakuta watoto wote wanapewa maziwa.
Na sasa yuko likizo, anapata maziwa?
Hapana.
Na anapata milo mitatu yote.
Kuna siku nyingine napata milo mitatu, kuna siku nyingine inakuwa hamna kabisa kutokana na hali halisi ya kimaisha.
Pengine ungependa usaidiwe nini sasa mtoto?
Yaani kikubwa zaidi kwamba labda ningepata mtu wa kuniwezesha hata nikapata mtaji nikaweza kufanya biashara kwa ajili ya kuendesha maisha, kwa sababu hizi kazi za watu zina changamoto kubwa sana.
Wahenga walisema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kipato cha shilingi 2,000 kwa siku, chumba kodi 15,000 kwa mwezi, kula, kuvaa, mahitaji ya muhimu ya mtoto mlemavu yanategemea kipato hicho cha mama cha shilingi 2,000. Hebu basi turudi shuleni wanakosoma watoto hawa.
Asante, naitwa Mwalimu Magreth Elia Mwasangama. Kwanza sisi kwa sababu ni walimu tunafundisha watoto wenye mahitaji maalum ni tofauti na walimu wa shule ya msingi wa kawaida. Hata tunapoandaa masomo yetu ni tofauti na wale wa shule ya msingi. Wale wa shule ya msingi wanaweza kaandaa kwa kila siku, lazima waandae maandalio. Unaona, mnafahamu katika hilo. Ila sisi tunategemeana na uelewa wa mtoto. Unaweza ukaandaa somo lako kwa wiki moja au kwa mwezi mzima ndio ukatathmini nini mtoto wako ameelewa. Kwa mfano, naweza nikaandaa tu kuwafundisha moja, labda hatua ya kwanza. Na hiyo moja yenyewe nimeandaa labda kwa wiki moja, na wasijue kuandika hiyo moja wala kuitamka. Kwa siwezi kwenda hatua nyingine mpaka ile moja wameimba na kuelewa vizuri, ndio nitakwenda kuandaa somo jingine. Na kama hawataelewa hata kwa wiki moja, nikaandaa hata kwa mwaka mzima. Hiyo hiyo moja tu kwa mwaka mzima. Naweza kana watoto labda 11 au watoto 20 ambao wana hatua ya kwanza, ndio wanaoanza kabisa hawajui kitu chochote kile. Naweza nikatumia hata mwaka mzima kuwafahamisha hiyo moja tu na wasijue kwa mwaka mzima. Kwanza tukawafundisha kwa mtindo huo. Na kama atakuwa na mwanga mwanga kidogo, utaenda namba 2 au namba 3. Lakini unaweza kwenda namba 2, urudi tena nyuma kuangalia namba 1 ile anaikumbuka. Tena anaweza kawa ameisahau hata ile moja kuiandika pia. Ukaanza upya. Kwa hiyo tena 2 ukaiacha, ukaanza tena moja. Kwa tunakwenda nyuma, tunaenda nyuma na kurudi, yani mbele na nyuma, hivyo mbele na nyuma. Lazima kama namba 5, je, namba 4 anaikumbuka? Namba 3 anaikumbuka, ameshindwa namba 3. Kwa hiyo nitasimama kumfundisha namba 5 kwanza, tutarudi tena namba 3. Kwa tunakwenda mbele, tunarudi nyuma hivyo hivyo. Lakini ikifika mahali ameelewa vizuri sasa kwamba amejua 1 mpaka 5 vizuri, nitakwenda namba 6. Nitakwenda namba 7. Lakini tathmini yangu nitaifanya kwa wiki au kwa mwezi. Sisi tunabeza madarasa yote matatu sababu tuna ratiba na vipindi vyetu. Hawa wanakwenda kwa hatua. Kwa mfano kwa hatua. Kwa mfano hatua ya kwanza akielewa, tumelizika sisi walimu tumempima kwamba anakwenda hatua ya pili, tunamhamisha hatua ya pili. Tumelizika hatua ya pili kwamba amefanya vizuri, tunampeka hatua ya tatu. Tumpeka hatua ya tatu amefanya vizuri, tunampeka darasa la 4 moja kwa moja shule ya msingi sasa. Kwamba huyu anaweza kaperform vizuri katika shule ya msingi. Tunamhamisha darasa la tunampeka shule ya msingi akiwa darasa la 4. Kwa hiyo pale anasajiliwa sasa tena darasa la 7. Wapo waliomaliza darasa la 7, wengine wako Tagamenda. Kwa wale ambao wabaki tunabaki nao sisi huku kwenye kitengo. Ila wale ambao wanaweza kwamba shule ya msingi akamudu, tunamhamisha shule ya msingi na anafanya vizuri, wanafaulu mpaka wanaenda sekondari. Ni kweli wanapata chakula cha mchana hapa shuleni. Chakula hicho kina serikali ndio inahudumia. Lakini si kwa kiwango ambacho watoto kwa idadi tuliosema. Maana tunapata hela kidogo sana tu wale wawezi kumudu kile chakula, tukamudu kuwalisha wale watoto. Kwa hiyo tunao na wadau wengine wanatusaidia, kwa mfano Asasi anatusaidia sana. Kwa hiyo tukifika hapa asubuhi, sisi walimu tunafundisha, tunajipanga, na sisi wenyewe tunawapikia watoto watu, na sisi tunawalisha. Si wote ambao wanakula wenyewe kwa kutumia mikono yao. Mwingine lazima umsaidie, utamlisha. Kama huyu anaandika miguu hawezi kula kwa mkono. Kwa lazima mwalimu umlishe. Akishamaliza kula lazima umnawishe. Kwa kile chakula wanakula mchana, tunakula wiki zote. Tunakula siku zote na wiki zote kwa mwezi. Isipokuwa kwa sababu ile toshelezi tunakula mara mbili kwa wiki chakula, na siku mbili tunakunywa chai, andazi na tunda. Na siku mbili zinazobaki kwa wiki tunakula chakula. Kwa mfano Jumatatu wanakula wali maharage. Jumanne watakunywa chai ya maziwa, andazi na tunda. Jumatano watakula Ugali nyama. Na Alhamisi tunamalizia tena chai kwa sababu Ijumaa si watu kazini. Tunafika tu hapa kazini tunakwenda kutembelea watoto mitaani. Kwa ni siku 4 ambazo wanakula tu kwa wiki. Ila kwa mwezi tunasema tu ni siku zote. Kwa kweli watoto wana afya tu nzuri, isipokuwa kwa sasa hivi watu wamebanwa sana. Tunakwenda tunapiga magoti kwa asasi, tunamuelekeza hali halisi tulionayo. Alichonacho anatupa. Ila maziwa ni kwa kila siku.
Maziwa kwa kila siku, kwa kila mtoto.
Kwa kila siku kwa kila mtoto anapata nani maziwa ile paketi moja, ile ya robo ile. Kwa kweli watoto wana afya, tuseme tu watoto wana afya nzuri tu. Ni tofauti wazazi wako likizo. Wakirudi shuleni utawashangaa walikuwa wanakula kweli watoto wao walikuwa wanakaa tu nyumbani. Lakini wakila hapa wakija shuleni wanakula wanashiba vizuri.
Sarah Kilongo.
Sarah Kilongo.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Wanne.
Wa kwanza yuko wapi?
Wa kwanza ndio yupo, wawili wameenda hivi.
Wana umri gani?
Ana miaka, wa kwanza ana miaka 13.
Wa pili?
Wa pili ana huyu hapa ana miaka 10.
Wa tatu?
Wa tatu ana miaka 8.
Na huyu mdogo?
Ana miaka 2.
Sawa sawa, wote wa kiume.
Ndio.
Na baba yao yuko wapi?
Baba wao alifariki.
Alifariki.
Ndio.
Lini?
2018.
Aha, kwa hiyo amekuachia watoto 4.
Ndio.
Na unafanya kazi gani sasa?
Au analimalima mboga hapa chuoni hapa.
Oho, chuo cha maendeleo. Unalima mboga. Na eneo unaolima ni la kwako?
Linipa chuo.
Chuo.
Ndio.
Kwa hiyo unalima bure.
Ndio.
Na ukilima mboga yako unauzia wapi?
Natembeza tu mtaani.
Mtaani kila siku. Na ukienda kutembeza mboga watoto unawachana nani?
Hao nawacha tu. Nawacha peke yao.
Peke yao. Na hapa nyumbani, hii nyumba kwako?
Tumepanga.
Umepanga. Na unalipa bei gani?
10,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi unalipa 10,000.
Ndio.
Kwa hiyo pesa unapata kutoka kwenye kuuza mboga unalipa kodi.
Na vibarua vingine hapo chuoni.
Unalipa kodi. Na watoto wanapata wapi mahitaji yao, mfano mavazi, chakula, au hiyo pesa unauza inatosha?
Haitoshi, lakini kwa sasa hivi chuo kilinisaidia nguo za shule na viatu.
Nguo za shule. Wanasoma wapi?
Ipogoro.
Tumeambiwa una watoto wawili hapa wanasoma shule maalum.
Ndio.
Wana shida gani?
Au nani akili. Akili kama hazinani sio sawa.
Aha, ilitokeaje hiyo shida? Walipataje?
Walianza tu kama ndio.
Walianza tu, hawakuzaliwa hivyo.
Ndio.
Ila baadaye walianza kupata shida ya akili.
Ndio.
Na wanapata mlo wao mara ngapi kwa siku?
Mara mbili.
Mara mbili.
Ndio.
Asubuhi, mchana, jioni, au mchana na jioni, au asubuhi na jioni na mchana?
Asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Ndio.
Mchana hawapati chakula. Kwa nini pesa haitoshi ambayo unatafuta?
Haitoshi kwa sababu ambao ulipe kodi peke yako.
Na vyumba mpanga vingapi?
Ndio hichi kimoja.
Kimoja. Kwa hiyo watoto wanalala wapi na wewe unalala wapi hapa?
Natandikia hapa godoro chini.
Hapa chini ndio wanalala watoto.
Ndio. Ndio.
Godoro lao ndio hili hapa.
Na hili
Aha, kwa hiyo ukiwatandikia hapa.
ndio.
Kwa hiyo sasa hapa naona unapikia. Kwa hiyo mchana panakuwa jiko na jioni panakuwa mahali pa kulala.
Semi ndio.
Kwa hiyo unaweka wapi vitu vyako jioni?
Unakata huko sebule kule.
Huko mbele. Aha.
Ndio.
Sawa. Na shuleni kule tuliambiwa watoto wanapata maziwa. Hapa nyumbani wanapata maziwa?
Hapa hawapati.
Shuleni wanapata.
Ndio.
Kweli walisema wanapata kutoka wapi maziwa?
Ndio. Kwa sasa.
Kwa asasi.
Ndio.
Yanawasaidia maziwa pengine wakinywa.
Ndio. Ndio.
Unaona watoto kiafya wanabadilika kutokana na maziwa wanaopata.
Wanabadilika. Ndio. Ndio.
Na wanapata kila siku.
Kila siku.
Kwa hiyo na mchana wanashinda bila chakula.
Ndio.
Aha.
Petro.
Petro, uko darasa ngapi? Unasoma hatua ya ngapi Petro?
Pogo.
Ipogoro. Unapenda masomo gani Petro? Kuandika, kusoma, kuhesabu?
Kuandika.
Kuandika. Una miaka mingapi Petro?
10.
10. Hapa nyumbani unapata muda wa kucheza? Unacheza mchezo gani?
Mchezo.
Wa kukimbia. Unapenda mbio wewe? Na unapenda chakula gani?
Kande ugali.
Aha. Maziwa vipi?
Maziwa.
Umeyakumbuka maziwa pengine?
Unayapenda eh?
Kwa majina naitwa Eric Mbunda, ni afisa elimu maalumu manispaa ya Iringa. Katika manispaa ya Iringa tuna vituo vya watoto wenye ulemavu, yaani vitengo viwili na shule maalumu moja. Tuna shule ya msingi Ipogoro ambayo nayo ina idadi ya wanafunzi 53. Hizo shule zote mbili ni shule za kutwa, lakini pia tuna shule ya bweni ambayo inaitwa Viziwi Iringa, nayo ina idadi ya wanafunzi 119. Wanafunzi wanaosoma hapo ni wanafunzi viziwi na viziwi wasioona. Katika manispaa ya Iringa, shule ambayo tunategemea iwe kubwa ni shule ya Ipogoro. Hii shule kuna shughuli za ujenzi ambazo zinaendelea pale. Kuna ujenzi wa bweni litakalochukua wanafunzi 80. Lakini katika programu za ujenzi huo tunategemea jinsi moja tu ambayo itaanza kama bweni hilo litakamilika, itaanza kusoma pale kwa ajili ya wanafunzi hao wa mchanganyiko, sio wenye ulemavu wa akili tu, bali na aina nyingine za ulemavu. Lengo ni kusaidia wale wazazi ambao wanashindwa kuwafikisha watoto eneo lile, wanatoka mbali, waweze kupata huduma hiyo katika shule hiyo ya msingi Ipogoro. Lakini hali kadhalika tumejaribu kuomba misaada kutoka maeneo mbalimbali, na watu wa TEA wametuahidi kutujengea bweni jingine na madarasa, na walichoahidi mwaka wa fedha unaokuja wanaweza wakatusapoti ujenzi huo. Lakini hatufungwi na watu wa TEA, in case labda tunapata maeneo mengine au wafadhili wengine ambao wataweza kutusaidia kukamilisha ujenzi wa bweni hilo la pili na vitu vingine ambavyo vinahitajika pale. Ujenzi wa bweni tu hausaidii, badala yake kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikahitajika kwa ajili ya kuwasapoti watoto kwenye mabweni yale. Kwa kama anatokea mdau mwingine anaweza akatusaidia kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu iweze kukamilika, kwa sababu sasa hivi inaonekana kwa ujenzi wa bweni moja ni kama tunawanyanyapaa jinsi nyingine. Kama tungeweza kupata mabweni mawili basi yangeweza kusaidia kuondoa unyanyapaa kwa baadhi ya jinsia. Bado serikali nayo inasapoti kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya chakula cha asubuhi na cha mchana na wale na chakula cha jioni kwa shule zile za ambayo ni moja hii ya ambayo ni ya bweni. Serikali bado inaendelea kutoa mahitaji haya. Kwa hivi sasa wadau wakubwa tunaowategemea wanaotuwezesha, mojawapo ni serikali kwa ajili ya uwezeshaji huo, lakini pia kwa namna ya pekee kupitia kampuni ya Asas nayo imeplay part kubwa sana kwa ajili ya ustawi wa watoto. Wao wametoa ahadi, wanatoa maziwa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na hali kadhalika baada ya hata shule kufungwa, sio kwamba taarifa tunazo, pia ameendelea kupita kwenye vituo mbalimbali kwa nyumba hadi nyumba kuweza kuwasapoti wanafunzi ambao sasa hivi wapo nyumbani, akijali wazi kwamba kule waliko nyumbani nako wana mahitaji yale yale ambayo hata walipokuwa shuleni wanahitaji. Taarifa nilionayo, ametoa chakula kwa watoto na mahitaji mengine. Kila nyumba amepeleka chakula na mahitaji ya watoto hao. Kwa hiyo hatuna namna tuseme tunamshukuru kwa sapoti yake kubwa ambayo anaendelea kuitoa kwa ajili ya watoto hawa, na hata Mungu amsaidie ili ifikie mahala na yeye biashara zake ziweze kwenda vizuri zaidi.
Mtazamaji mwenye macho haambiwi tazama. Changamoto ni nyingi, mahitaji ni mengi. Wapo watoto baba zao wamewatelekeza sababu ya ulemavu wao. Mama naye analazimika kwenda kutafuta mkate wa kila siku. Akirudi mlo mmoja kwa siku ama kukosa kabisa. Hii ni changamoto. Malazi nayo ni shida. Wazazi wako njia panda.
Kule shuleni watoto wanakaa kwenye madawati, lakini nyumbani changamoto ya viti hadi malazi. Kule shule mazingira na miundombinu imeboreshwa, vikiwemo vifaa vya mazoezi, lakini nyumbani hata mahali pa kujifunzia ni majaliwa. Mtazamaji, tukutane tena katika sehemu ya tatu ya makala hii. Mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe, Makutano TV, viatu vyetu,